Sisi tumesoma shule kama hizi mnazosoma nyinyi. Afadhali ninyi mnasoma shule mzuri hapa, mko mjini, mnaona umeme, mnaona maji, mkirudi nyumbani mnawasha taa ya umeme, mnajisomea usiku. Mimi nimesoma kwenye shule ya kijijini, nilikuwa natembea kwa mguu dakika 45 mpaka saa 1 kufika shuleni. Alafu nikawa nakaa kijijini kabisa, nyumba haina umeme, lakini nimesoma, nimefanikiwa, leo niko hapa. Kwa hiyo na ninyi msome, maprofesa watatoka humu, mawaziri watatoka humu, mamea watatoka humu, marais watatoka humu, madiwani watatoka humu, wabunge watatoka humu, maadvocate watatoka humu, walimu watatoka humu, madaktari watatoka humu, wauguzi watatoka humu. Lakini hamwezi kupata hivyo bila kusoma. Kama halmashauri ya manispaa ya Ubungo na kama mbunge wa Ubungo, tutahakikisha tumeliona hili tatizo kwamba madawati yamepatikana, hata kwenye fedha ambazo wabunge walichanga zilikatwa kwenye mishahara yao, zilileta madawati shuleni. Na kwenye kata hii ya Kimara tulileta madawati mingapi mheshimiwa diwani? Madawati kama 400. Sasa tutaboresha kwa maana ya madarasa sasa, miundombinu ya maji, vyoo katika shule na walimu. Na tuhakikishe kwamba walimu wetu wanapata nyumba mzuri katika shule, wanaishi mashuleni, wanaondokana na adha ile ya usafiri wa kwenda na kurudi.
Naitwa Sharon Salmini. Najisikia vizuri kwa sababu tunafundishwa vizuri, walimu wetu wako makini katika shule hii. Hatusumbui darasani na tuko wengi hivi kwa sababu wa ubora wa shule yetu. Tunaomba tuongezee madarasa na choo pia.
Kwa jina naitwa Mwanahawa Abedi, natoka shule ya msingi Millenia ya tatu. Nimejisikia vizuri kwa kutembelewa na mbunge wetu wa jimbo la Ubungo. Watuongezee vyumba na madawati kwa ajili ya wanafunzi.
Milo Omari Bakari. Tunajifunza vizuri, walimu wanaingia wanafundisha, tunaelewa na tunajitahidi katika mitihani yetu. Tunajisikia faraja, na sisi tuna imani na sisi tunalindwa, tunapendwa kama sisi wanafunzi. Hata kama sisi tutaondoka, kwa hao wataofuata waje kutekelezwa vitu vingine, mambo mengine kama vitendea kazi vya shule na vitu vingine kadhalika.